Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, waandishi wa habari, vijana wenzangu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha sote kukusanyika hapa tukiwa na afya njema. Ndugu wageni waalikwa, jukwaa hili ni la Vijana Connect, limeasisiwa toka mwaka 2019 ambapo lengo lake kuu ni kuwaunganisha vijana wote wa Kitanzania kwa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, kutengeneza ushirikiano. Jambo la pili, kuchagiza maelewano. Jambo la tatu, kuleta umoja na upendo miongoni mwetu sisi vijana. Jambo la nne na ambalo ni kubwa zaidi ni kutatua njia shirikishi za pamoja katika kutatua changamoto zinazotukabili kila siku kundi la vijana hapa nchini Tanzania. Ndugu wageni waalikwa, takwimu kutoka Umoja wa Mataifa UN zinaonyesha kuna zaidi ya vijana bilioni 1.2 ambayo ni sawa na asilimia 16 ya idadi ya watu wote duniani. Pia takwimu zinaonyesha kuwa Afrika ndiyo bara lenye idadi kubwa ya vijana kuliko mabara yote sita ambayo watu wanaishi. Hivyo linachukuliwa kuwa ndio lenye the youngest continent in the world. Inakadiriwa kuwa asilimia 70 ya watu walio Afrika ni vijana wenye umri chini ya miaka 30. Ndugu wageni waalikwa, tukirudi hapa nyumbani Tanzania, takwimu kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa Tanzania moja ya nchi ambazo zina ulinganifu na ukuaji mkubwa wa idadi ya kundi la vijana duniani. Inaaminika kwamba katika makadirio ya watu milioni 61 wanaosemekana kuwepo Tanzania, takriban asilimia 60 ni watu walio chini ya umri wa miaka 30. Kwa msingi wa takwimu hizo hapo juu, ni dhahiri kuwa kundi la vijana ni kundi muhimu na lenye nafasi ya kuchangia vyema katika ujenzi wa maendeleo ya nchi zetu, kwani ndio linabeba hasa dhamana kuu ya nguvu ya utendaji kazi ikiwa litatazamwa na kujengwa vyema. Ndugu wageni waalikwa, ni dhahiri kuwa kundi hili la vijana linakadiriwa kuwa na changamoto kadhaa zikiwemo zifuatazo. Changamoto ya kwanza ni uchache wa ajira zenye star au rasmi, mmomonyoko wa kasi wa maadili, kutokuwa na maarifa sahihi yanayoendana na nyakati za sasa, changamoto za kiuchumi ikiwemo na kukosa maarifa ya uendeshaji shughuli za kiuchumi. Mtazamo asi unaamini kuwa maisha ni kupata ajira na sio kazi. Maeneo yote ni nyeti na muhimu, lakini moja ya eneo ambalo jukwaa la Vijana Connect kwa kushirikiana na vijana wote wa Kitanzania tuna kiu kubwa ya kulishughulikia kimkakati ni hili la kukabiliana na changamoto ya upungufu wa ajira. Ndugu wageni waalikwa, Vijana Connect tunaamini njia ya kwanza ya kushughulika nalo jambo hili ni kubadili mtazamo wa muda mrefu ambao ni potofu na ambao unachanganya kiasi cha wengi wetu kushindwa kutofautisha kati ya ajira na kazi. Ndugu wageni waalikwa, vijana tulio wengi wa rika letu tulikuzwa na kulelewa kwenye mazingira yaliyotujenga kuamini ili kupiga hatua za kimaisha na kiuchumi ni lazima tuajiliwe tu na si vinginevyo. Ndugu wageni waalikwa, sisi Vijana Connect tunaamini ajira ni chache ila kazi ni nyingi. Na tukumbuke wahenga walisema kipimo cha utu ni kazi, hawakusema ni ajira. Ieleweke kuwa tatizo la upungufu wa ajira ni la dunia nzima. Takwimu zinaonyesha kuwa kabla ya COVID-19 Tatizo la ajira kwa vijana lilikuwa mara tatu zaidi ya watu wazima, na kwamba tatizo hilo baada ya uchumi wa dunia kuharibiwa na COVID-19 limekuwa kubwa zaidi. Tatizo hili ni kubwa zaidi Afrika ya Kaskazini na Asia na Magharibi ambazo zinaongoza dunia kwa kuwa kubwa na tatizo kubwa la upungufu wa ajira kwa asilimia 10.6. Aidha, changamoto za vita, mapigano, machafuko na mafarakano baina ya nchi nyingi, kwa mfano Russia, Urusi na Ukraine, Israel na Palestine. Pia maendeleo ya teknolojia hususan mapinduzi ya 4 ya viwanda yaliyotambulishwa dhana ya akili bandia, yaani artificial intelligence. Kwa ujumla wake yameporomosha uchumi wa dunia na hivyo kufifisha na kuzorotesha kiwango cha kuajiriwa ulimwenguni. Ndugu wageni waalikwa, ni imani yetu kuwa kupitia Vijana Breakfast tutaweka misingi, na hapa mwisho tutapenda kwa pamoja tuazimie kuiita misingi hiyo kuwa ni azimio la vijana lililopitishwa tarehe 27 mwezi wa 4 2024 jijini Dar es Salaam hapa Serena Hotel. Ndugu wageni waalikwa, misingi hiyo inakusudiwa kupendekeza kama ifuatayo. Ya kwanza, kubadili mtazamo wa kifikra kwa kusubiri kuajiliwa na baada yake kujikita kufanya kazi au shughuli rasmi ya kiuchumi yenye kipato halali cha kuwawezesha kujikimu vijana kimaisha kama mbadala wa ajira rasmi ambazo hazipo. Kuhusisha wadau wa maendeleo kama mabenki, makampuni yaliyopo kwenye sekta ya uzalishaji, usambazaji, usafirishaji wa anga, uchukuzi, madini, nishati, kilimo na kadhalika, ambapo lengo ni kuendesha mafunzo kwa minajili ya kutoa maarifa na elimu ya ujasiriamali kwa wadau wenye nia ya kushiriki kwenye kada au sekta mbalimbali zilizopo nchini. Kutoa nyenzo, rasilimali na wasimamizi wa kimkakati kwa ajili ya kusaidia vijana kuanzisha, kuendesha, kuimarisha, kudumisha kwa biashara itokanayo na sekta ya mlengo wa kijana husika. Kuanzisha kituo cha kumwezesha kijana kiuchumi, yaani Vijana Center of Excellence, kitakachokutanisha wataalam, wakufunzi, waendeshaji na wadau ambao ni vijana kwa minajili ya kubuni, kuratibu, kuchakata mawazo ili yawekwe kwenye utendaji, utekelezaji ili kufikia malengo mazima ya vijana. Kutoa mikopo hapa kwa mabenki, mitaji kwa ajili ya kutunisha biashara, shughuli za kiuchumi za vijana waliopo kwenye program. Kutambua na kuonesha mnyororo wa thamani wa shughuli ya kiuchumi itokanayo na sekta yoyote ili kubaini na kuichangamkia fursa inayoweza kumjenga kijana kiuchumi. Kupendekeza katika sera ya taifa ya vijana kufanya maboresho au mabadiliko kulingana na mahitaji ya wakati huu wa sasa. Kwa mfano hivi sasa ni pendekezo letu kuwa maboresho yafanyike katika sera kwenye eneo la fasihi ya kijana ni nani kwa kutafakari yafuatayo. La kwanza, kuongeza umri wa kijana kufikia miaka 40. La pili, kuainisha sifa za kijana licha ya kutajwa kwa umri mahususi. Ndugu wageni maalikwa, mabibi na mabwana, kwa leo nipende kuishia hapa kwa kuyaacha haya mapendekezo kama kielelezo cha dira ya maendeleo ya vijana, kwa kuonesha kuwa tumeamua kufuata huu kama uelekeo wetu mpya unaweza kumfanyia kijana aweze kujikwamua kiuchumi bila ya kuwepo kwenye ajira rasmi kama ilivyoelezwa. Ndugu wageni waalikwa, kwa heshima nahitimisha kwa kuachia kauli mbiu yetu ya leo ambayo naiacha kama changamoto kwetu sisi vijana kuwa vijana tumejipata, tumegundua kuwa ujanja ni kujiajiri na sio kusubiri ajira rasmi.